Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumamosi, Agosti 20, 2022. Ujumbe wetu leo unasema uzima uliodhihirika. Neno la msingi ni kutoka katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno linasema, lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Kuna uelewa na kukubali neno, mtazamo wa kweli ambao mitume walikuwa nao. Hebu fikiria kile ambacho tumekisoma katika mstari wetu wa msingi. Yohana anatumia neno uzima na kusema kwa kuwa uzima ulidhihirishwa. Anasema uzima ulidhihirishwa kwetu. Haya ni maelezo zaidi ya ufahamu wa kibinadamu. Inawezekana vipi uzima, yaani uhai, ukapewa kifungu maalum na kisha ukatajwa kuwa umedhihirishwa ili sisi tuuone? Je, uzima, uhai ni mtu? Sasa unaweza kuelewa wakati Yesu aliposema katika Yohana sura 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ni uzima uliokuja kwetu ukaelezewa kwa ujumla wake kwa namna ya mtu na ukadhihirishwa kwetu. Katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 neno linasema, na uzima huo ulidhihirika nasi tumeuona. Mtu anawezaje kuuona uhai? Mtu anawezaje kuuona uzima? Uzima unafananaje? Sasa unajua kwamba Yesu ni uzima, lakini unajua unatakiwa ugundue hili wewe mwenyewe, na lazima uje kwako na ufunuo wa kweli katika roho yako na sio ufahamu wa kichwani tu. Yesu ni utimilifu wa uzima. Katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 Biblia inasema, yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Katika mstari wa 13 anakamilisha ujumbe wake na kusema, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mnao uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kwa watu wa Mungu kila mahali, huu ndio uhalisi wako, unao uzima, uzima wa milele. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Rejea Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 20. Maungamo. Tayari nina uzima wa milele sasa. Ni ukweli na uhalisi uliodhahiri kwangu sasa ndani ya Kristo. Mimi ni mshirika wa asili ya uungu, mshirika wa aina ya Mungu. Kama Yesu alivyo, ndivyo nilivyo mimi. Maisha yangu yamekuwa ni udhihirisho wa wema wake, utukufu na upendo. Utukufu kwa Mungu. Basi masomo zaidi ni kutoka Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13. Neno linasema, na huu ndio ushuhuda, ushahidi ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mkiwa na ufahamu kamili uliotulia, tayari mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini, mnaolitegemea, mnaolitumainia na kuliegemea jina la mwana wa Mungu katika huduma maalum na baraka zinazotoka kwake kwenda kwa watu. Na pia katika Yohana sura ya 6 mstari wa 47 neno linasema, amin amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.